Zaidi ya vijana 60 pamoja na wanawake wamenufaika na mpango wa kutengeneza majiko ya kisasa kwa njia mojawapo ya kudumisha usafi wa mazingira kando na kujitafutia riziki wakati huu ambapo ugonjwa wa korona umesambaratisha uchumi kote nchini. Mpango huo uliozinduliwa na shirika la Young African Initiative and Kegati Nyaribari Chache huko Kisii pia unadhamiria kusaidia kupunguza magonjwa yanayoletwa kutokana na hewa chafu.
Nitaenda niweke makundi, tufanye self help groups, alafu tupate hata pesa kutoka kwa serikali hizi women enterprises, youth enterprises, tufanye groups, alafu tuanze projects.
When I a way of giving back to the community ama kusupport watu wa nyumbani, ni project ambayo naweza fanya, nikaona kuwa train kuunda cook stoves zenye zinatumia kuni kidogo, zinatoa moshi kidogo, na pia as a way economic empowerment nifanye project kama hii, nikapata a support from Mayali alumni.
We understand that the core objective of this project was actually to create youth empower youth through job creation. As you can see here, youth are busy working on the jobs.
Briquette vile nilisema ya kwamba inatengenezwa na waste materials. Waste materials tunaweza tengeneza briquette hata na yenye imekauka. Tunatengeneza matawi ya ndizi.
Tujifunze hayo yote ili tuweze kujisongeza katika maisha yetu, hata nyumbani tuweze kutengeneza jiko safi.
Natumai kwamba vijana tumepata skills, tutatoka hapa, tutaunda hizi majiko.